Mchiti, yani kwenda nje. Alafu unavumilia, unasema ngoja nimuoe sababu nimeolewa, huyu ndo mume wangu. Kwa nini? Wakati Mungu kakujalia mikono na miguu yako na akili timamu, toka katafute maisha yako mwenyewe, kauze hata mchicha. Mungu anaona, kwani Mungu hakusema wanaume wanyanyase wanawake. Mimi kwenye maisha yangu siishi kwa sababu ya mtu au watu. Naishi kwa sababu mimi. Na ndio maana nikasema hivi, mwanaume anaweza akaonekana kwa muonekano wake nje ni mtu ambaye ana hela, anahudumia familia, lakini mwisho wa siku ndani ikawa hakizi yale mahitaji muhimu ambayo mimi niko nayo. Sasa sina budi kufanya shughuli zangu binafsi. Watoto wangu walinikimbia mpaka kile kidogo cha mwisho waliondoka, walikuwa wanashinda kwa sababu kama ninavyokuambia, yani alikuwa anaingia mtu anakasirika, unamuona na maamuzi yangu na fikra zangu na dream na kila kitu kama binadamu mwingine, tukiachana tu na sanaa. Kwa hiyo
Hapa Ulaya inakuwa wanawake wengine akipata bahati mbaya kuachika mara kwanza, afu anakuwa sasa huwa anaogopa watu pale ya kumwogopa Mungu. Anasema nikiachika tena watasemaje?
Bibi zetu kwanza zamani kitu kupigwa kilikuwa adimu sana, niseme tu. Na kitu kingine, mababu zetu walikuwa na mapenzi ya kweli, ndio maana
Aso Najivunia kuwa mama wa Afrika, tulitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tulitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo.
Uliondoka, utawezaje kuondoka peke yako tu unaamua kuondoka?
Yani kuna sababu au niseme kuna mabishano yalitokea, na mimi nikasema nitaondoka, yeye akasema sawa fine, ukienda mimi sitakutafuta, sitakufuata, na mimi nikamwambia sina haja ya kutafutwa au kufuatwa, ndio naondoka. Sawa sawa. Kwa hiyo hivyo nikaondoka kwa staili hiyo, japokuwa na yeye alisumbuka. Kwa hiyo mimi nikaamua tu niende zangu, nikafanya maisha mengine, japokuwa yeye alijitahidi nirudi, lakini mimi nikishasema basi basi, rudi nyuma.
Lenyewe linatoka hapo kwa dada Bernadette Approximate. Anasema dada Wastara, wewe umeshawahi kuachika huko mbele, umefiwa na mme, tena mme mwingine huyu haujakaa muda mrefu umeachika. Sasa anasema hapa Ulaya inakuwa wanawake wengine akipata bahati mbaya kuachika mara kwanza, afu anakuwa sasa huwa anaogopa watu pale ya kumwogopa Mungu. Anasema nikiachika tena watasemaje? Wakiniona tena. Ndio unakutana sasa wanaume wengine nakuwa sasa wananyanyasa sasa vizuri vizuri.
Kashfa nini?
Inakuwa sasa mwanamke hapendi, yani anaogopa kama ni dini, anaogopa sijui heshima yake, aibu yake.
Aibu, kashfa.
Sasa we nguvu hiyo umetoa wapi?
Okay.
Ama msanii haujali?
Mi no, sio msanii kwa sababu mwisho wa siku nina moyo kama binadamu wengine. Ya, alafu na maamuzi yangu na fikra zangu na dream na kila kitu kama binadamu mwingine, tukiachana tu na sanaa. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu siishi kwa sababu ya mtu au watu. Naishi kwa sababu mimi naheshimu familia yangu, inatosha. Madhali kwenye jamii situkani watu, sijidhalilishi, hiyo inatosha. Kuolewa na kuachika sio kusema eti umejidhalilisha umedhalilika. Kwa sababu kuna wengine hajawahi kuolewa hata siku moja, lakini akipanga wanaume wake wanatoka hapa Albi mpaka
Central Island.
Lusen kule, umeelewa? Hao ambao yani hawajamuoa lakini wameshapitia. Sasa bora mimi ambaye sasa naolewa nimeshindwa, unajua kabisa unanisabia fulani fulani fulani. Kuna wengine hata kichwani hesabu haipo, yani wengi mpaka wamepitiliza, mtu anasahau idadi. Kwa hiyo niseme tu kwa upande wangu mimi, mwanamke yeyote akiwa na confidence. So uwe na confidence ukanyanyasa mwanaume kwa sababu wewe ni star au wewe una pesa. Ukiwa na confidence kwamba mimi ni mwanamke, ninahitaji mwanaume wa aina fulani. Ukajaribu kuwa na mtu ukafikiri ndio yeye amekushinda, huna haja kung'ang'aniza eti fulani atanicheka. Kwa nini uteseke? Kwa sababu mwisho wa siku mateso ni ya kwako wewe, yapo ndani kwako, moyo wako ndio unaumia, sio yule anayekusema. Hawezi kusaidia kitu chochote. Atakusema anapita na maisha yake, wewe unabaki unateseka, umepigwa unasubiri, umenyimwa chakula unavumilia, umefanya kila kitu kwa sababu tu mimi hapa sitaki jamii niseme, mimi hapa sitaki nionekane muhuni, sitaki nionekane nimeachwa. No, hayo sio maisha. Wanawake lazima, mwanamke usimamie haki zako, usimamie mwanamke wako, usimamie ndoto yako, usimamie yule mwanaume unayemtaka.
Tafute hata kama hakupatikana, apatikane angalau vipo kwake vile unavyovihitaji. Yaani vipo kwake vile ambavyo unavihitaji. Sio tu kwamba eti ni mradi tu mwanaume, hapana. Lazima una matakwa mwanamke unayotaka kwa mwanaume. Kwa hiyo ukishayapata it's fine, ni wewe yani yule, sio fulani. Yaani mimi naishi hivyo, siishi kwa sababu hivyo kwa fulani. Sisi nchi nyingi za Afrika tumekuwa tukikaa hivi, ndio maana tunashtaki, tunapigwa, tunanyimwa chakula, tunaolezewa wanawake wanne wanne, watano watano, kwa sababu tunajiweka unyonge wakati tuna uwezo wa kusimama. Kama mwanamume anakupa kula ambayo wewe mwenyewe unaweza kuitafuta, alafu kula yake ina makofi ndani yake, ina mateke ndani yake, ina umizo la moyo, nafsi, yani kwamba kumuumiza mwanamke nafsi ni ile kumchiti, yani kwenda nje. Alafu unavumilia, unasema ngoja ni sababu nimeolewa, huyu ndio mume wangu. Kwa nini? Wakati Mungu kakujalia mikono na miguu yako na akili timamu, toka katafute maisha yako mwenyewe, kauze hata mchicha. Mungu anaona, kwani Mungu hakusema wanaume wanyanyase wanawake.
Ila si wanasema mwanamke subira ndio kwa leo, wanawake wa leo hawana na uvumilivu kama wabibi zetu na wamama. Sisi hatuna uvumilivu.
Mabibi zetu kwanza zamani kitu kupigwa kilikuwa adimu sana, niseme tu. Na kitu kingine, mababu zetu walikuwa na mapenzi ya kweli, ndio maana mwanamke alikuwa ana na kingine, wanaume wa zamani akikukosea, yani utaona jinsi gani anaweza akaleta tu zawadi, yani lile kosa lake yani analijenga ulisahau tu zawadi, yani anachukua muda mpaka unasema huyu hawezi kurudia tena.
Yana anamdekesha dekesha mke wake.
Ndio maana mabibi zetu mnasema walivumilia, lakini walikuwa wanapewa mapenzi ya dhati. Yaani walikuwa wanajua kujali na walikuwa wana mafunzo. Wanaume zamani walikuwa na vicheni pate kama hivi tunavyopewa sisi.
Jamani, mnasikia hapa tuko na sanii mwenyewe eh? Si yani wa kutafuta na si mwingine, ni dada Wastara Juma kutoka Bongo Movie.
Tanzania.
Mnamuona peke yenu wa mama wa Shelefsio Damu Ajudanje Dafilo na mama wa Linshaping, msanii wenu yuko hapa na Da Jolie. Eh? Najua unampenda sana dada Wastara. Mi naona ngoja twende kwenye kipindi chetu cha pili cha interview, si ndio hivyo tena?
Ndio.
Leo kwa hapa Sweden na wengi walikuona kwenye mkutano wa kina mama wa ASOV.
Ndio.
Naomba mwenyewe uzungumze siku ile ulijisikiaje kwenye mkutano, ila kuna wamama ambao walilia siku ile. Nafikiri tumeshaongea hapa, napenda mwenyewe tu useme, wanasema impression, impression yani feeling zako zilikuwaje?
Kweli. Okay. Mi niseme tu kwanza kitu kimoja. Sikutegemea kwanza kama Sweden kuna watu ambao au wamama kama vile walivyokuja pale ukumbini kunipokea. Yaani ni kitu ambacho mimi binafsi sijui nisemeje, ila nilijisikia vizuri sana yani kuona kumbe hata wa Kongo, wa Nigeria, nani, yani wanapenda kuona Watanzania, wanatufahamu, yani ana appreciate kile unachokifanya. Kiukweli siku ambayo nilikwenda kwenye mkutano, nilifurahia kwanza maandalizi kiujumla, mapokezi ya kina mama. Pia nilifurahi walinielewa nilichokuwa nawaelezea maisha yangu na kuwapa moyo wanatakiwa waishi vipi. Nashukuru walinielewa, nilifurahi yani. Na proud hicho kitu ambacho kilifanywa na ASOV.
Kuna kipindi kingine pale uliimba, kuna nyimbo ambayo uliwaambia kina mama, na hiyo nitaomba tutakata kidogo hapa ili muweze kufata nyimbo ya wanawake.
Ndio.
Wanawake kwa pamoja,
Si hapo umeona nyimbo na mwenye ameimba nyimbo yenyewe ndio huyu hapa, dada Wastara. Naomba ueleze watazamaji wetu. Kwanza naanza na mabinti wangu wenyewe, wanawake tunaweza. Da Berna, da Berna. Dada Wastara ndio yuko hapa, Dama Eva. Nyimbo hiyo umeitunga lini na idea ya kutunga nyimbo hii ilianza wakati gani?
Niseme tu kwanza nilipoambiwa kwamba kuna safari ya Sweden na nina mwaliko kupitia ASOV ya jumuiya ya wanawake. Nilikuwa naongea na kaka yangu Cloud kwa sababu ya kuja kufanya filamu, lakini akaniambia ndani yake kutakuwa kuna Kuna jumuiya ya wanawake ASOV watakualika katika mkutano wao na kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao, kutoa burudani yote. Nikasema nafanyaje katika hii issue? Natamani kufanya kitu fulani kizuri ambacho kwanza nitampa surprise kakaangu, kwa sababu kwanza yeye hajuagi kama mimi naimba. Alafu kingine pia nitatoa surprise kwa ASOV, kwa wanawake wote wa ASOV, kwa kuona kwamba nitafanya kitu hiki na hiki, lakini mwisho wa siku nitawaimbia na maneno ambayo yatakuwa yanawagusa na kuwapa nguvu ya kusimama. Hapo ndo nikapata idea, nikaingia studio na vijana wangu, tukaandika mistari, nikaimba, nikafanya video. Lakini nikajiuliza mimi watu hawajanipokea kwenye music, wananipokea kwenye filamu. Sasa nikienda kuimbia wale watu watakuwa wananishangaa. Kuna mtu atashangilia hichi kitu. Lakini ajabu imekuwa wow, yani nimeimba, wanawake wamefurahi, wameshangilia, wamenikumbatia, wa kila kabila, yani kitu ambacho sikutegemea.
Wa kila kabila.
Kwa hiyo nilijaribu kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya ASOV na nashukuru Mungu nimefanikiwa. Na imani da Jane umeipenda, watoto wako wanaipenda na wengine pia wanapenda hivyo. Kwa hiyo idea ilikuja baada ya mwaliko wa ASOV. Kwa hiyo ndio maana nikaona niimbe yani ili kwa surprise kwa ASOV na wengine. Yeah.
Kweli tuseme, nafikiri si mwenyewe tu, watu wote ambao mnafuata ASOV TV mmekubali kama ilikuwa ni richtig surprise ambayo dada yetu kaifanyia ASOV.
Yeah.
Nani yani kusema nyimbo hizi ni ASOV tu, ni watu wengi ambao wanaipenda.
Yeah.
Hata huko Kinshasa saa hizi naona hata huko wanaipiga kwenye radio. Na kwa hiyo namsalimia kaka yetu Ndeko Eliezer Tokomi wapi, asante pia kwa kazi ambayo unaifanya huko, na salamu zako nazifikisha kwa dada Wastara.
Ndio.
Dada Wastara, nafikiri hapa ni ulizo langu la mwisho ambao niko nalo. Siku ile ya mkutano wa wanawake ulisema mbele ya watu sijui walikuwa 400? 400. Yaani dada Wastara aliomba kuwa mbalozi wa ASOV huko Tanzania.
Ndio.
Na we kama vile mbalozi wa Tanzania, wa ASOV hapo Tanzania, tujingojelee nini?
Ndio.
Dada Wastara anatayarishia nini? Tunajua tayari wewe ni mtu ambao unapigania haki ya wakina mama.
Ndio.
Kadogo tu kwa ambao wanakufuata kwenye ASOV TV.
Okay. Okay, kitu ambacho naweza kusema kwanza ni niwashukuru ASOV kwa kuweza pia kukubali kunipa hiyo nafasi na nimeipokea vyema, na ninachotakiwa kuwaonesha ni vitendo. Vitendo ambavyo navifanya. Naangalia wanawake Tanzania wako wengi wa kila aina, kila maisha wanaishi. Kwa kikubwa ni kuangalia vipi naweza kumfanya mwanamke wa Tanzania akawa na nguvu, akawa na msimamo, akasimama mwenyewe, akailea familia yake vizuri, na akawa ni mtu ambaye asiteteleke, asiwe mwenye kulalamika na manyanyaso kila wakati, asiwe ni mtu mwenye kushindwa kusimama mwenyewe, yani yeye kama yeye akatumia akili yake kujisimamisha. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo mimi nataka kusaidia yani kuwafanya wanawake wawe hivyo, na nafikiri nitakachokifanya kitaonekana, nitajitahidi kufikisha ujumbe kwa watu, kufikisha malengo yangu na kuwafanya yani wanawake wa Tanzania wasijutie kuwa na mtu kama mimi Wastara, wa ASOV wasijutie kunipa hiyo nafasi ya kuwa balozi wao na kuwakilisha wanawake wa Tanzania waonekane nchi zote za Afrika pamoja na Ulaya wako vipi sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri hamtajutia hiyo nafasi. Ya, kikubwa nachotakiwa kufanya ni vitendo tu ili muone nyinyi ASOV kwa nini mmenichagua mimi au kwa nini niliomba kuwa balozi.
Asante sana. Na mimi naelekea mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tulikuwa hapa yani tunawasiliana na Amos Attachment na dada Amina, Mina Baby. Ndio hapa kwa kukata kipindi hadi kwa kwenda mwisho, nataka nirudishe kamera kwa dada yangu Wastara kama na maneno mawili ya mwisho kwa kuaga watazamaji wetu wa ASOV.
Kikubwa ambacho nataka kusema, kwanza ninatakiwa nitoe shukrani. Kwanza kabisa namshukuru Mungu wangu kwa kuweza kuniweka hai. Nilitamani sana siku moja nije kufika kwenye hii nchi ya Sweden, lakini Mungu amesikia kilio changu, nimeweza kufika. Lakini sikufika kwa sababu yangu, nimefika kwa sababu ya pumzi ambayo amenipa Mungu. Na pia nimefika kwa sababu ya kakaangu Cloud 112 pamoja na mke wake Mina Baby.
Amina.
Nafikiri hao wameona wasanii wengi sana Tanzania, lakini Mimi naweza kusema ni bahati kwangu. Nawashukuru sana sana, yani sana niseme. Na naishukuru kampuni yao ya Imos Entertainment. Nashukuru kampuni ya Imos Street Food imeweza kutufanya yani tumenona kama hivi, umeona mashavu yamevimba.
Naona.
Namshukuru sana wifi yangu kwa kupoteza muda wake kunikomesha kwa kunipikia manjumati, lakini mwisho wa siku niseme tu shukrani zangu za dhati ziende kwao. Nawashukuru sana. Kingine pia nishukuru ASOV kwa sababu wametupa mwaliko na wamekubali mimi kama mimi kuweza kuwakilisha wanawake wa Tanzania. Wako wanawake wengi lakini wakaniona mimi. Na niwashukuru pia wanawake wote ambao waliokuja kwenye mkutano wa ASOV, jumuiya ya wanawake ambao waliweza kunipokea vizuri na nikaongea nao, wengine hawajui Kiswahili, wengine hawajui Kiingereza, lakini ili mradi tu tulisikilizana na niliona yani mapokeo yao yako vizuri. Lakini sitakuwa nimeshukuru sawa kama nitaacha kumshukuru Da Jane. Da Jane
Ndio nani huyo tena?
Jane Masimango. Da Jane Masimango, mwenyekiti wa ASOV. Namshukuru sana sana kwa sababu ni mtu ambaye amenipa nafasi nzuri katika jumuiya yao ya wanawake ambaye niko naye hapa nazungumza naye. Namshukuru sana na Jane pia kwa kampani yako yote ambayo tumekuwa ukituonesha toka tuko hapa Sweden mpaka sasa hivi tunakaribia kuondoka. Pia nakushukuru kwa kuweza kuniamini niwe balozi wenu wa ASOV. Hivyo.
Asante sana jamani, si tunamalizia kipindi chetu, ila nataka nitoe asante zangu kwa cameraman wetu wa leo, ni kampani ya Imus Entertainment ndio tuna Samarbeta nao leo. Kaka yangu Cloud 112, asante sana dada Amina, tena nakutumia salamu, najua watu watachoka, atasema Amina Amina baby ni nani huyu? Ndio huyo tena.
Ndio mimi mwenyewe.
Yaani wanawake twende mbele, yani yeye kaishatangulia. Najua mko wengi pia ambao mtatangulia. Najua siku ile ya mkutano tulionyesha kabisa wanawake wa kila aina, kila kabila tulikuwepo, na wa kutoka nchi mbalimbali, si wa kutoka Sweden tu, nchi yani mbalimbali. Ndio hiyo, salamu sana Dalizette Mary huko Canada na Papa Jonathan, mulialika dada Wastara Canada. Naamini tutaendelea kuzungumza pengine mwezi wa sijui wangapi huko, baada ya sama tuko tunakuja Canada kuandaa mkutano wa wanawake.
Utakuja.
Naamini tuko wengi, si dada Wastara tu na wadada wengine, wasanii wako tu wengi. Tutakuja, tutaendelea yani kupanga mambo. Asante sana na washukuru. Bye bye.
Build on the mix.